Ombi langu kama dira, kwa sababu tunachukua mawazo, tutengeneze mazingira ya elimu msingi. Ikishafika form 3 tuanze kupeleka watoto kwenye VETA, watu wajifunze mambo ya ufundi kuanzia form 3 mpaka anapomaliza nini, anapomaliza form 4. Na tunaweza kutengeneza mazingira ya shule zile za sekondari tuka-attach kwenye VETA. Watoto wanamaliza form 4 tayari ana cheti cha VETA kinachomruhusu kuingia duniani hapa kutafuta kazi. Inawezekana sana. Na hali kadhalika kwenye elimu ya high school. Lakini sasa sijui mtanielewa. Tunasomesha watoto wa universities. Ikifika sasa hivi kuna mikopo, sio? Tunatenga bilioni 400 labda na 90 kupeleka kukopesha elimu ya juu, sawa sawa. Lakini haitasomeka vizuri kwenye masikio yenu, lakini lazima niseme, simeniita hapa. Unafanyaje kama unajua kwamba mimi ninakukopesha watoto hawa, watoto 100,000 wanamaliza kila mwaka, lakini wakishamaliza kila mwaka serikali na sekta binafsi itaajiri vijana 5,000. Hawa 95,000 wanakwenda wapi? Hivi huwa tunajiuliza? Si wanaingia mtaani wanakuwa bodaboda. Sasa kama wanakuwa bodaboda kwa kutojipanga, kwa nini tusipunguze fedha za elimu, mikopo ya elimu ya juu, tukaanza kujenga VETA kwenye ngazi ya tarafa na wilaya, ili vijana wanaokwenda university wawe wachache, waje kuwa viongozi wetu, lakini wengine wakaingia kwenye VETA katika ngazi ya high school na katika ngazi ya diploma na katika ngazi ya degree, wakatoka pale anaweza kujiajiri mwenyewe. Sasa ukikuta mama anapika ugali ya watu 10, analisha wawili. Kesho anapika ya watu 10, analisha wawili. Hii nane ile kila siku anatupa. Ni sawa sawa? No, sio sawa sawa. Usipike ugali wa watu 10. Pika ugali wa watu wawili, wale wanane wengine wote peleka VETA katika dhana ya kupeleka VETA katika ngazi ya diploma, katika ngazi ya degree. Watu watengeneze pikipiki, watengeneze baiskeli, watengeneze kwanja.
Mfumo wa elimu ubadilishwe, shule chache ziwekwe miundombinu kuendeleza wataalamu wanaohitajika kwenye afya, kwenye elimu, yani wale wataalamu wanaohitajika wachache ambao serikali wanaweza kaajiri. Watu wengine wengi, kwa sababu sasa hivi watu wanajilazimisha, yani unakuta mtoto hata ambaye hana uwezo wa kufaulu sekondari, akimaliza amefeli, anarudishiwa tena sekondari hata miaka mingapi mpaka faulu. Sasa mimi nilikuwa nashauri kwamba kuwepo na mfumo uelekeo uwe ni kwamba elimu ya VETA. Kuna mjumbe amelizungumzia, lakini mimi nilikuwa naongezea kuboresha kwamba kuwepo na mfumo wa elimu kwamba shule iwe kwamba sekondari kifika form 2, watakao faulu vizuri mitihani ya form 2 waendelee na elimu ya sekondari hii, huu mfumo ambao tunao. Wengine wote waende kwenye vyuo vya VETA ili wakimaliza VETA wakiwa na taaluma na serikali ikaanzisha viwanda hata viwanda itapata watu kwa ajili, kwa sababu hata leo hii ukisema unaanzisha kiwanda, hata ukitafuta mtu wa kufanya kazi itakuwa ni vigumu, kwa sababu elimu haizalishi watu ambao wenye ujuzi wa kufanya kazi hizi za ufundi. Kwa hiyo nilikuwa napendekeza hivyo kwamba elimu ikifika ya sekondari kufika form 2 ubadilisho wanaoendelea na mfumo wa sasa hivi ambao watasubiri ajira wao wachache, wengi waende kwenye vyuo vya ufundi, na serikali iwekeze nguvu kwenye kuanzisha viwanda kwenye kila maeneo kwa kukopesha watu binafsi ili waweze kuanzisha viwanda kulingana na rasilimali ambazo ziko kwenye eneo na pia fedha ambazo zipo. Nilikuwa nazungumzia kwa mfano Hii 10% ya mikopo ya vijana na wanawake ambayo inatolewa kila mwaka, nikizungumza hata kwenye hapa halmashauri yetu tu, miaka yote unakuta kila mwaka zaidi ya milioni 400 inatoka inaenda, matokeo yake huwezi kuona. Lakini hiyo hela nilikuwa nafikiri kwamba ingebadilisha utaratibu kwamba kwenye kila halmashauri hiyo 10% ikatumika kuanzisha kiwanda kwenye sehemu. Maana kwa mfano kama hapa tuna mifugo, kuna ngozi, kuna bidhaa nyingi za nini na za kilimo. Ukisema unaanzisha kwa mfano kiwanda cha kiatu hapa, itatoa ajira kwa watu wengi. Ngozi tunazo, tunanunua viatu sio kutoka wapi, kwa sababu ukianzisha kiwanda hapa cha ngozi, ng'ombe zinazochinjwa zote ngozi zake zinaenda kwenye hichi kiwanda, unauza viatu shule zote, watu wote wakivaa, ina maana soko liko hapa hapa. Tutatengeneza ajira kwa watu wengi. Kwa hiyo hawa vijana na wanawake wanaajiriwa kwenye kiwanda, badala ya kusema sasa hivi tunatoa fedha mtu mmoja mmoja na matokeo yake, impact yake hatuioni.
Tunataka nchi ya amani yenye demokrasia na ambayo watu wote wanaongea lugha moja na upendo na uwe tulivu. Tuko pamoja? Tunaenda. Sasa ili nchi hii iwe tulivu na wapendane, ni lazima wote tupate elimu sawa. Na elimu sawa maana yake nini? Mtoto wa fulani anaweza kupata elimu akiwa chekechea, wa fulani hapati. Ifikapo wakati huo, watoto wote wapate elimu ya ngazi husika, wote. Kwa maana hiyo, tuwe ni taifa moja, tufikie hatua ya kuwa taifa ya kuzalisha, kusindika na kuyauza nje ya nchi na kuingiza fedha za kigeni. Kuna wale wachumi wanasema kuna deficit au nchi, yani kwamba sisi tunanunua zaidi kuliko tunachouza. Sasa kama ukinunua tu, wewe ni kununua tu, ndio maana shilingi kila siku inayumba. Inatoka kitu mnaita gyration. Alafu inakuja inakuja inakuja, unaona kwamba devaluation ya shilingi kila siku inakwenda hivi. Mwaka, yani kila baada ya mwaka lazima 100 iongezeke kwenda juu. Sasa ili hii shida iondoke, ni lazima Tanzania tuuze nje kuliko tunavyonunua. Namalizia kwa kusema Tanzania tunayotaka ni Tanzania ya kuzalisha na kuuza nchi za nje na kuweka akiba ya kutosha ya fedha za kigeni.
Tanzania tunayoitaka, mawazo ya wengi yazingatiwe na yafanyiwe kazi. Mimi nafahamu wakati mwingi sana utekelezaji unakuwa ni changamoto kama ambavyo Mheshimiwa Sedoyeka amesema, mawazo yanatolewa lakini kufanyiwa kazi pengine ikifanyiwa kulingana na watu wanavyotoa mawazo au michango yao, basi tutafikia mahali pazuri.
Wenzetu wa mipango, wajumbe wamesema hapa angalau mtaenda kuyajazia nyama ili sasa yaweze kushiba, myalete kwa katibu na mwenyekiti tuyapitie, hatimaye yaweze kuwafikia wakubwa wetu na wenyewe waunganishe mawazo yetu na sisi yaweze kufika na kufanyiwa kazi.